Aisee, ulikuwa ni mchezo mgumu sana, ulikuwa ni mechi dume ambayo huwezi kuelezea katika maelekezo ya kawaida. Kiukweli Coastal kwa anataka mchezo, Yanga kwa anataka mchezo, umekuwa ni mchezo mgumu, na ukizingatia kwamba refa mchezo wa leo umemshinda. Marefa wa leo mchezo umewashinda. Siwezi kusema refa kampendelea Yanga, lakini refa kashindwa kutafsiri, ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mchezo, kwa sababu matukio kama haya uwanjani yamekuwa yakiendelea mara kwa mara. Ukiangalia pale Aucho kampiga kipepsi ajibu, lakini refa alichoamua alimpa njano. Yaani kosa la kadi nyekundu katoa njano. Ina maana refa alishindwa kutafsiri sheria za mchezo. Utata ni zile kadi ambazo kwa zinatoka. Yaani refa leo alikuwa na hasira sana. Yaani mchezo mmoja kutoa kadi 7. Mimi najiuliza hao marefa kweli wana leseni? Yaani zile leseni wanazitoa wapi? Kwa sababu naona kama kutafsiri sheria wanashindwa. Yaani kuna kadi nyingine zinatoka kidogo kadi, kikubwa kadi, kidogo kadi. Wameharibu kwa kweli mchezo wa leo. Nilikuwa nategemea niona mechi bora, mechi yenye ushindani, lakini refa kaharibu mchezo. Huu ni ushindi, hii ndo asili. Yaani Yanga anaanza kurudi kwenye asili yake. Zile tano za kwetu ndio maana watu wanasema kweli zilikuwa zina mchongo. Yaani unajua kama Coast kamvimbia hivi Yanga kashinda goli moja kwa eka eka, Simba tumekufaje tano. Ina maana Coast ni bora kuliko Simba. Ndio maana watu hata wanafikia hatua wanasema kwamba ushindi wetu sisi wa kufungwa, yani kipindi tumefungwa na Yanga palikuwa kuna mchongo ambao unaendelea. Ukiangalia uhalisia hapa, Coast amevimba, Simba ameshindwaje? Ina maana kweli kama kuna watu wako kikangoni waendelee kuchunguzwa. Aucho pale na Aucho kwa ile ilikuwa ni red card straight kwa sababu kampiga kiwiko na sio mara ya kwanza. Tumemwona Aucho katika mechi ile ya Manungu kule Morogoro alipiga tena mtu kipepsi, kamati ya masaa 72 ikapeta, refa akapeta. Tunaona leo tena Aucho anampiga mtu Pepsi. Kwa hiyo sidhani kama nimeshaona kwanza hatua ya kwanza refa kapeta. Naamini hata hiyo kamati ya masaa 72 itapeta. Kiukweli refa karibu mchezo. Na kama Aucho angepewa red card, lolote lingeweza kutokea katika mchezo wa leo. Mechi yetu ni sisi wachezaji wetu tu wenyewe wamenyoka. Yaani wamechoka. Yaani wachezaji wetu wenyewe kwa wamechoka. Ukiangalia kiwango cha Yanga ndio hichi hichi alichocheza na Simba. Ina maana ukimwangalia Coast ana wachezaji vijana wanaojua kukaba, wanajua kukaa kwenye nafasi yao, amefungwa goli moja. Ina maana ni kweli timu yetu ni mbovu. Simba ni mbovu, ndio maana kaadhibiwa goli 5. Yeah. Unaona tena sasa Simba ndio hapo mimi nashindwa kuelewa. Umeshapigwa 5, unaenda kupeleka tena mechi uwanja wa Uhuru. Kiwanja kibovu, kiwanja chenye carpet. Mvua ikinyesha nyingi inakuwaje? Wachezaji wanachezaje? Ina maana kesho mpira tena kwa Simba utakuwa ni mgumu. Tuna wachezaji ambao hawana uwezo wa kukimbia, wachezaji ambao hawana pumzi za kutosha, hawana fitness. Unaenda kuwapeleka kwenye uwanja wa Uhuru, ina maana unaendelea kuwapa wakati mgumu. Mimi nadhani ifikie hatua viongozi wajitathmini, haya mambo yanayoendelea endelea, mimi naona kama hayafai. Kiwanja cha Uhuru kina carpet mbovu. Kama vipi wangeenda kuomba hata Chamazi? Mimi naona kapeti ya Chamazi ni nzuri kama walishindwa kwenda Taifa. Kiukweli kwenda Uhuru ni kwenda kujikaba mwenyewe. Kwa wachezaji wetu kuwapeleka Uhuru, kesho itakuwa ni mechi ngumu sana kwetu na lolote linaweza likatokea. Kiwanja nacho ni tatizo kwa sababu kwanza wachezaji wamepambana sana kwenye mechi iliyopita, wachezaji wamechoka, afu unapeleka kwenye kiwanja tena kigumu. Kwa mimi nadhani lolote linaweza likatokea kesho. Mimi matokeo yatakayopatikana mimi nitayapokea. Yeah. Yeah. Yaani Yanga msimu huu mimi naweza kusema Yanga ina quality kubwa. Yanga ina timu ya kwenda kushinda kokote, iwe ugenini iwe nyumbani. Ukiangalia msimu uliopita Yanga alikuwa ana struggle kumfunga Coast, na msimu huu tena amemfunga. Kwa hiyo ametoka na alama 3, ameendelea kukaa kileleni na anaongoza ligi. Hizi propaganda zingine mimi nadhani makosa ya waamuzi. Waamuzi wameshindwa kusimamia sheria zao ipasavyo. Ndio hivyo Coast kaadhibiwa. Wazi. Unajua mimi nasemaga mpira ni mchezo wa wazi. Ukiangalia Coast walikuwa wanapishana na Yanga, walikuwa wanakaba kwa wingi, wanashambulia kwa wingi. Yaani kiukweli Coast ameonyesha kiwango kikubwa kuliko hata Simba. Timu yangu ilikuwa underdog kwa Yanga, lakini Coast ambaye hata nafasi ya 3 kwenye msimamo hayupo, Leo kaonesha umwamba. Ina maana ni kweli timu yangu imechoka. Mimi nadhani dirisha dogo viongozi wapige thank you kikosi kile, wachezaji kikosi cha kwanza wachezaji kama 7 waachwe, waangalie wachezaji vijana watakuja kuisaidia timu.